Sisi ndo tunaotetea wanachama, sisi ndo tunaowatetea. Nyie mmeona kwamba hatujatendewa haki na mpaka dakika hii hatujaondoka humu ukumbini. Ina haja gani tuondoke hapa? Tunaenda tunalalamika, tunapiga kelele nje wakati bado viongozi wako humu ndani. Basi kama ni hivyo, mnaona kwamba hatujatendewa haki, inatakiwa tuwatafute viongozi humu humu wakati tuko hapa hapa, ili hao viongozi tuongee nao kabla hatujaondoka. Tukishaondoka tukaenda kupiga kelele huko kwenye media ni sawa na bure. Ni vizuri zaidi hapa hapa tulipo, nyie wote mnaoongea kwenye media sasa hivi tujipange, tusiondoke. Hatutaki kuondoka, tumtafute mwenyekiti, tafute viongozi bado wako hapa hapa, ili tuweze kuongea, ili mambo tuyaweke sawa kuliko kwenda kupiga kelele. Kuna haja gani ya kupiga kelele? Hatujaridhika na kweli hatujatendewa haki, kilichotuleta hatujakiona, na sisi ndio tunaongelea kwenye media mara kwa mara, na sisi ndio tunawakilisha wanachama tunaongea kwenye media. Kwa hiyo inatakiwa tuwakilishe kabisa vizuri, tusiondoke hapa bila kupata ile uhakika wetu, ile haja yetu ambayo tulikuwa tunaitaka iliyotuleta hapa. Tunataka leo hii hii tuondoke tuna uhakika, tupate jibu leo hii. Kwa nini tuondoke bila jibu? Sio mkutano mwingine, leo hii tunataka kieleweke. Kama mkutano uanzishwe sasa hivi, kwa sababu sisi ndio tunaowakilisha, tunawakilisha wanachama, sisi ndio tunaopiga kelele kila siku. Sasa tunaenda kuambia nini? Sawa, tulikuwemo humu, lakini hatujaona kitu tulichoambiwa, hatujaulizwa maswali, hatujaongea chochote kile. Tumekatishwa, tutaka kuongea tunakatishwa. Kuna haja gani sasa ya kuambia sisi ni wanachama? Kuna haja gani tumekuja kwenye mkutano? Kwenye mkutano tumekuja kutafuta nini? Wangetuacha tukakaa nyumbani. Tumekaa nyumbani tukastarehe. Leo ni Jumapili, tungeenda makanisani. Wametuambia saa 2 makanisani hatujaenda, watu hawajaenda kumwabudu Mungu. Tumekuja kujiabudisha kwenye mkutano. Tumekuja kufanya kitu gani? Kuna kitu gani tumekuja kufanya? Watu wanapiga kelele na watu wameondoka, tunapiga kelele. Tuna haja gani sasa? Watuambie sasa, kuanzia leo hakuna haja ya kuja kwenye mkutano, hakuna haja ya kusema kwamba Simba ni ya kwetu. Sisi hatuna Simba, Simba ni ya viongozi.